So Official Killy kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kupost kuhusiana na video ya Jeshi ambayo imetoka kwa mwanamuziki Harmonize Odo kupitia record label ya Konde Gang, nikinukuu maneno ambayo aliandika. Kwanza aliweka alama kama tatu hivi ya mikono, yani kama salute ya kuamini kwamba alichofanya Harmonize ni kitu kikali zaidi. Alafu akaandika hivi #Jeshi, one of inspirational song ambayo kwa generation yetu hii sisi vijana huwa kukata tamani mwiko kabisa. Binafsi nimependezewa sana na idea ya hii chupa. Alafu akaika na emoji fulani ya moto moto. So hii ni comment ambayo nimekuambia kwa mara ya kwanza zaidi ambako amekuja kuipost Official Killy tangia alivyoweka swala zima la kuondoka kupitia record label ya Kings Music kwa kudai kwamba huenda kulikuwa kuna mafanikio mawili matatu ambayo alihitaji kuyapata, lakini mwisho siku hakuyapata kupitia hiyo, nazungumzia Kings Music. Vile vile Official Cheed naye akapost hivyo hivyo, lakini yeye aliandika tu #jeshi bila ile caption ambayo kama mwenzio alivyoandika. Mambo ambayo ameyafanya watu wengi sana wamekuja kuleta tofauti na kusema kwamba huenda wanamuziki hawa wawili ambao walikuwa chini ya Kings Music hivi sasa wanaweza wakawa ndo wale wasanii ambao wamesainiwa kupitia record label ya Konde Gang. Harmonize alitangaza kwamba amesaini wanamuziki watatu na alisema kwamba wanamuziki hao watatu wote tutawafahamu mapema kabisa kabla ya kufika kwenye ile uzinduzi wa albamu yake ya pili ambayo itatoka mwezi wa 11. Tayari amemtambulisha mwanamuziki mmoja tu ambaye anakwenda kwa jina la Skulls Odo kupitia Nigeria. So far kwa hiyo kuna majina mawili ya wasanii ambao wengi sisi tulikuwa tunatamani kuyafahamu. Hapo awali wengi walikuwa wanataka huenda Mario, wengine wakasema labda Country Boy kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na ushikaji mkubwa sana. Lakini hivi sasa majina ambayo amekuwa kifiti zaidi ni majina haya mawili, either Official Cheed ama anaweza akawa Official Killy. Ndio watu ambao wengi zaidi wanaamini kwamba watakuwa ni wanamuziki ambao wamesign chini ya lebo hiyo ya Konde Gang. Wasanii hawa wawili ambao walikuwa na kipaji, nikizungumzia ni wasanii ambao walikuwa na kipaji na ni wasanii ambao wamekuwa wakitoka kwenye record label kubwa zaidi hapa Tanzania. Record label ya Kings Music ni record label kubwa kwa sababu tunafahamu iko chini ya usimamizi ya mwanamuziki mkubwa zaidi Alikiba Mbatali. Ametoka kimziki vizuri zaidi, mwanamuziki ambaye yuko vizuri zaidi kimziki ukizingatia na wasanii wengine, yani mtu ambaye tayari alingula kimziki ama ni legend, alikuwa anajua vitu vingi sana kupitia game la muziki Bongo Flava. So ni mtu ambaye aliyakuza vizuri zaidi. So inakuwaje wanamuziki hawa wawili ambao wametoka sehemu nzuri zaidi alafu mwisho siku wanaingia kwa mwanamuziki ambaye anafahamika kama Harmonize, ambaye naweza nikasema kwake yeye ni mgeni zaidi kija kwa swala zima la kumanage wasanii, ukizingatia Harmonize ameanza kumanage wasanii mwaka 2019 tu baada ya kutoka kupitia record label ya WCB, ambako yeye pia alikuwa akilelewa kimziki na mwisho siku kuamua kuingia kwenye collab nyingine ambayo alianzilisha yeye na kuanza kumiliki wasanii wengine. So kama itakuwa ni rasmi kabisa Official Killy pamoja na Official Cheed kuingia kupitia record label ya Konde Gang, basi tunaamini kwamba Harmonize ataamua basi kusupport vijana mbalimbali kupitia hapa Tanzania. Lakini issue ambayo inaonekana kama ni kweli hao wasanii wawili watakuwa saini kupitia record label hiyo ya Konde Gang, swala litakuwa ni tata zaidi kati ya Harmonize pamoja na mwanamuziki Alikiba. Wengi tulihisi kwamba huenda hizi bifu zitakuja kupungua zaidi, lakini kama wasanii hao wawili ambao wameondoka na kuja kuingia kwenye collab ya Konde Gang, basi inaweza ikaanzisha bifu kubwa zaidi baina ya wasanii hao wawili. Yani kama watu walitamani kuona Alikiba akifanya ngoma siku pamoja na Harmonize, basi hili jambo kwa upande mwingine labda tusahau kabisa, kwa sababu kama kutakuwa na chuki ama kutakuwa na vitu ambavyo havijakaa sawa kabisa, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba huenda wasanii hao wawili kabla kutoka kupitia lebo ya Kings Music, tayari Harmonize alikuwa ashafanya maongezi nao na kutaka kuhamisha kupitia record label hilo ya Kings Music na kuhamisha kupitia record label yake hiyo ambayo inafahamika kama Konde Gang. Na kwa upande mwingine hofu imekuwa ni kubwa zaidi kwa wanamuziki ambao wana support Killy pamoja na Cheed, wakiamini kwamba watu hao wawili walitoka ni management ambao wanaamini kwamba haikuwafanyia poa zaidi, ama ni management ambao haikuwafikisha pale ambako wao walikuwa wanahitaji kufika. So wao kuingia kwenye management hii nyingine tena ya Harmonize, ambako tukiangalia mwanamuziki kama Ibra bado ni mwanamuziki ambaye hajafika vizuri zaidi, yani mwanamuziki ambaye yuko sana kutoka lebo ya Konde Gang, lakini hajafanya vizuri zaidi ukilinganisha na mwanamuziki kama Zuchu ambaye amekuwa sign kupitia lebo ya WCB. So hao ni wasanii wapi ambao wanahitaji kupromotiwa vizuri zaidi kupitia lebo zao, lakini how come kama tu mwanamuziki ambaye yuko kwenye lebo ya Konde Gang hajafanya vizuri zaidi, inawezekanaje sasa wasanii hao wawili ambao wao pia wametoka kwenye sehemu kama hizi ambazo zilikuwa zina matatizo, kumilikana mwanamuziki ambaye ni mkubwa, mwanamuziki ambaye anapendwa na watu, lakini wao kutokuweza kufanya vizuri zaidi kama vile ambavyo mwanamuziki ambao alikuwa akiwa signed anafanya vizuri zaidi, wakidai Kwamba Alikiba vile vile alikuwa ni mtu ambaye hawezi kupromote wasanii wake. Hii pia inaenda kwa upande wa Harmonize, yani mwanamuziki ambaye bado hajajua zaidi namna ya kupromote wanamuziki wake. So kama wameamua kutoka kule kwa sababu ya kufeli kimuziki, basi huenda kuingia kwa Harmonize ama kupitia Konde Gang huenda wakaendelea kufeli pia kupitia kwenye game lao hilo la kimuziki, wakichukulia mfano tu kwa jinsi ambavyo wamemwona mwanamuziki Ibra TZ kupitia record label hiyo ya Konde Gang. Na kwenye kionjo cha ngoma hii ya #Jeshi ya mwanamuziki Harmonize, kama umeipitia, kuna sehemu ambako anakiri kabisa kwamba wapo ambao walihisi kwamba hatakuja kumiliki record label. Yani ninazungumza swala zima la Harmonize kumiliki record label yake binafsi kabisa ya Konde Gang. So far hii ukiunganisha moja kwa moja na hizi post mbili za hawa wanamuziki, nazungumzia Cheed pamoja na Killy, unaweza ukaelewa ama ukathamini kile kitu ambacho wao walikimaanisha, ni kwamba hao kwa huenda ni kweli wasanii signed kupitia record label hiyo ya Konde Gang. So majina yamebakia mawili na tayari kibongo bongo tushasanuka na majina yenyewe kwamba huenda wakawa ndio wale wasanii wawili ambao walikuwa signed kupitia record label ya Kings Music, na mwisho siku wakaamua kutwist kidogo aina ya muziki na kuambia kupitia record label hiyo ya Konde Gang, ambaye the CEO anayefahamika hivi sasa ni Harmonize ama #Jeshi, ambaye amekuwa akipendwa sana kupitia Bongo Tanzania. Na hao wasanii wawili ambao walitoka kutoka lebo ya Kings Music wakiamini kabisa kwamba huenda Harmonize ndio mstari sahihi zaidi, ama wakiamini tu Harmonize ni brother ambaye anajua kuhustle, ikizingatia kama alivyoelezea kwamba ni mtu ambaye anajali zaidi vijana wadogo mbalimbali ambao wanafanya kimziki, wanaamini kwamba ni mtu ambaye hakuwahi kukata tamaa. So far kwa labda wao pia ukipita kwenye njia hizo hizo za Harmonize wanaweza wakafika sehemu nzuri zaidi. So nini comment yako? Unahisi comment za wanamuziki hawa wawili ambao kwa mara ya mwisho zaidi walizungumzia swala zima la kuondoka kupitia lebo ya Kings Music, and so far hivi leo wamekuja kuonekana kwa pamoja tena kupost swala zima la ngoma ya Harmonize? Inawezekana ikawa kweli wote wawili wamekosheka na ngoma hii Harmonize, ama nawe pia unaamini kwamba huenda wasanii hawa wawili wakaamua kuingia ama kusainiwa kupitia record label hiyo ambayo inafahamika kama Konde Gang, ambaye Jeshi mwenyewe amekuwa akiisimamia kibongo bongo kupitia Bongo Tanzania. So vile vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Benga ambalo limeendelea kuvurumisha sana aidha kwa mtaa na kwenye mitandao ya kijamii ni #Jeshi, nyimbo kutoka kwa mkali wa kimuziki ambaye anafahamika kama Harmonize, ngoma ambayo iko nje ya album yake ya Afro's album. Naweza nikasema ni single ambayo ameamua kuitoa tu kufurahisha wasanii wake, kufurahisha watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia game hili la kimuziki. So ujue ngoma hii ambayo ilianza kwanza na maneno mbalimbali ambayo Harmonize aliyasindikiza kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa anaelezea kwamba huenda itakuwa ni ngoma kali, ni ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri zaidi. Which ukija kuangalia ni kweli ni ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa, baada tu kuidondosha ngoma hiyo siku ya jana. Ukizingatia mpaka hivi sasa ngoma hii tayari imekamata namba 2 on trending kupitia YouTube channel ya Harmonize, ambayo inawakilisha vyema zaidi kuonesha kwamba mziki wa Afrika kama mziki wa Tanzania hivi sasa umekuwa unatoa heshima kubwa zaidi. Yaani mtu anatoa ngoma alafu inachukua muda kidogo tu nayo inaweza kukamata kwenye chart za trending mbalimbali ama ikiwa inafanya vizuri zaidi. So far kwa ngoma hii imekuwa ni ngoma ambayo imekubalika na wasanii wengi sana, aidha kupitia lebo hiyo ya Konde Gang, wasanii wengine ambao ni wasanii mbalimbali tu ambao wanasupport kazi za wasanii wengine. Yaani imeonekana kuwa ni ngoma ambayo imependwa zaidi mahususi zaidi na wasanii kupitia hapa Tanzania. Lakini jambo ambalo limeshtukiza watu wengi sana ni kwamba kuona wasanii wawili wa mwanamuziki Alikiba, ni wasanii ambao walikuwa mwanamuziki Alikiba kupitia Kings Music, kama unafahamu Official Cheed pamoja na Official Killy, wao pia kwa mara ya kwanza zaidi baada ya ukimya wa muda mrefu zaidi ambako wameweza kuposti vile vile kuhusiana na ngoma hii ambayo inafahamika kama #Jeshi. Wasanii hao wawili, kama unakumbuka, kwa mara ya mwisho zaidi post yao ya mwisho ilikuwa inazungumzia swala zima la wao kuondoka kupitia record label ya Kings Music, yani kuelezea kwamba ilibidi ondoka Kings Music na kuanzisha maisha yao mengine mapya kabisa ya kimziki. Na Kill Music ambaye yanazungumzia Official Killy pamoja na Official Cheed kwa pamoja waliandikaga hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, na ilikuwa ni jumbe ndefu sana ambao waliandika kwa pamoja kupitia kurasa zao hizo za Instagram. So again vile vile hata baada ya kuja kuposti ngoma ya mwanamuziki Harmonize ambayo inafahamika kama Jeshi, wameiposti kwa pamoja, na hii ndio imekuwa ni tetesi kubwa sana ambayo kila mmoja anatamani kuifahamu what's popping ama what's going around.
Kati ya wasanii hawa wawili ambao walikuwa chini ya management ya Alikiba, alafu hivi sasa wamekuwa wakiendelea kuonyesha support ama love ya kutosha kwa mwanamuziki Harmonize. Kwanza ngoma tu yenyewe ya Jeshi ni ngoma fulani ambayo inaonyesha kama mtu ambaye alianza maisha yake kwa chini, lakini so far amehustle, ameendelea kuhustle tena na mpaka kufikia kwenye stage ya kusema kwamba usi give up, lakini maisha yanahitaji tu kwamba kuendelea kupambana, na ipo siku unaweza ukafanya vyede zaidi kupitia mziki ama kupitia kitu chochote ambacho wewe umekuwa ukiamua kukifanya. Na ukizingatia Harmonize amekuwa ni one of the artists ambaye amekuwa akipendwa zaidi na vijana, kwa sababu wengi wanafahamu historia yake kimziki, wengi wamekuwa wakimfuatilia na anaamini kabisa kwamba alianza kuhustle tu kama kijana mdogo ama kijana ambaye alikuwa hana pesa, lakini mwisho siku mpaka leo hii unaona kabisa hustling yake imejibu, yani majibu ambayo amekuja positive kabisa kwa kuonekana kwamba anafanya vitu shwari sana.